Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi a'ta hadhihi al-ummata laylatal qadr wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu القائل أيها الناس إن هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم الخير كله ولا يحرم خيرها إلا محروم. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama pia, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tunaingia kwenye darasa letu kama kawaida, na kabla ya kumi hili, hii ndio kawaida yetu kwamba muda huu wa saa 10 huwa tuna darsa. Kwa hiyo imeingia kwenye muda wake wa kawaida ya kabla ya Ramadhani. Tunachowasihi wana itikafu kuwepo macho, kuwepo na umakini, ili kwenda sambamba na yale tutakayoyaeleza, na hata kama litakuwepo suala kuhusiana na lile tutakalolieleza, basi itakuwa ni bora kuliulizia suala hilo ili kupata faida sisi na wenzetu pia. Na leo hii kama tulivyotolea taarifa mapema ya jana kwamba tutazungumzia Lailatul Qadri. Tutambue ndani yake Lailatul Qadri ni nini na kuna nini ndani yake. Na tunaanzia kwa kusema hivi, ili umthamini mtu umjue ni nani, ili utafute usiku mtukufu wa Lailatul Qadri, kwanza ujue ni usiku gani, una thamani gani kwako, yani una umuhimu gani. Sasa na sisi huenda ikawa miongoni mwetu ndo tunautafuta usiku huo, lakini hatujui ni usiku gani wala ni nini Lailatul Qadri. Ili tusije tukafanya dhulma kwa yoyote miongoni mwetu, tumeonelea ni bora tuzungumzie usiku huu ili tuzidishe bidii, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Watukufu wana itikafu, kwanza wewe kama ni Muislamu ni wajibu kujua kazi yako ni nini ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe kama ni Muislamu ni wajibu kujua kazi yako ni ipi. Muda huu wewe unacheza mpira, unacheza bao, uweko kwenye kijiwe, umekaa tu kusubirisha jua lizame, au uwe vipi hasa? Tunasema hivi, linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni sunna kwa Muislamu kujitahidi, yani kuzidisha juhudi katika kufanya ibada. Ni sunna kwa Muislamu linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuzidisha ibada, yani kuwepo tofauti baina yake na kumi la kwanza na la pili na kumi la tatu la ushindi. Na kwa nini tuseme hivyo? Mama yetu Mama Aisha radhiyallahu anha anatueleza hivi, Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha dakhala al-ashra al-awakhira, linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, shadda mi'zarahu, hujitenga na wake zake. Ana wake 9, lakini halali kwa yoyote miongoni mwa hao. Anakuwepo wapi? Anakuwepo msikitini, ameitakifu kwa lengo la kujizidishia kheri. Yeye hata kama asingeli itakifu msikitini kwenye kumi la mwisho, yeye ni wa kheri. Lakini pamoja na hivyo uzuri hautoshelezi, na yeye ni mwalimu wa umma huu. Kwa hiyo alikuwa akifundisha kwa maneno na vitendo, na mwalimu bora ni yule anayefundisha kwa matendo zaidi kuliko hata maneno. Sasa juhudi ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye kumi la mwisho, shadda mizarahu, alikuwa hukaza shuka yake, kwa maana hili ni fumbo la kutokana na kulala nyumbani na hadi kuingilia wake zake. Hii ni juhudi ya kwanza. Juhudi ya pili, wa ahya lailahu, na hukesha usiku wote mzima wa kumi lile la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila usiku huwa anakesha karibuni wote mzima. Lakini juhudi ya tatu, wa aiqadha ahlahu, na huwaamsha wake zake. Kwa maana hii ndiyo kazi yetu sisi Waislamu. Kwanza ni kukesha msikitini tukiwa tumeitakifu kama kweli tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Basi kazi zetu ni tatu kwenye kumi la mwisho lote, kuhakikisha tunaitakifu misikitini, tunakesha muda mrefu, lakini tunawaamsha ahali zetu, kwa sababu itikafu hailazimishi uwepo msikiti huu. Kuja hapa uko kwenye kambi maalum ambayo utapata ushawishi kumuona mwenzako anasoma Qur'ani, wewe unalala au unazungumza. Mwenzako kachoka kusoma Qur'ani, analeta dhikri, alamradi itakupa ushawishi. Mimi ninadhani hapa tungelikuwa tunavuta sigara, lakini kila ukiangalia mwenzako iko mdomoni, sina wewe utapata ushawishi uiwashe. Analala nayo mkononi, na licha ya sigara hata simu tu, yule anaangalia yake, yule anaangalia yako, na yako MB zimo, kwa nini usifungue na wewe? Sasa kwa nini hapa mwenzako anasoma Qur'ani, analeta adhkari, wewe umelala au umetafuta mahali kuzungumza kwa maksudi kusiko kuwa na ulazima? Kwa hiyo wadhifa wetu, kazi yetu sisi kama ni Waislamu kwenye kumi hili la mwisho ni hizo juhudi tatu: kukaa msikitini, kuitakifu, tukawa tumejitenga na wake zetu, yani kutokana na mazingira ya kawaida, kulala pamoja, kugusana, haya tuwe hatunayo. Lakini tumeona kumbe tukeshe sana kwenye kumi hili. Lakini pia ikiwa upo karibu na nyumba yako ndipo unapoitakifu, au yule mke yumo msikitini pengine hayuko na wenzake, umuamshe. Na sisi walillahi alhamdu, kwa aliyekuwemo msikitini huwa anaamshwa, awe mume awe mke awe mdogo awe mkubwa. Kwa hiyo hii ndiyo kazi yetu. Ama yale mengine tunaoyafanya muda huku wa mtu yupo kwenye kigogo tu au yuko kwenye mpira tu, huyu anafanya kinyume na mahimizo ya mtume wake na hajalifanyia haki kumi hili. Na ukipita sehemu mbalimbali kinyume na haya ndiyo unaoyakutia, utastaajabu hasa, kwani ni Ramadhani viwanja vingi unavikutia vimejaa. Wengine wameliacha lile drafti au gogo la bao kwamba kidogo kuona aibu, aibu kwa watu, sio kuona aibu kwa Mungu. Lakini kwa sisi na wengine ambao hawajahudhuria hapa, haki yetu kama ni Waislamu Ni kuzidisha juhudi ndani ya kumi hili kwa kufanya matatu haya. Kadhalika Mama Aisha anasema kwa riwaya aliyoipokea Imamu Muslim, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yajtahidu fil ashri al awakhiri min Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizidisha juhudi kwenye siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani kiasi ambacho juhudi hiyo alikuwa haizidishi kwenye makumi mawili yaliyopita. Baada ya kuona kazi yetu ni nini, sasa tuende kwenye kuitambua Lailatul Qadri, yani kwenye kuutambua usiku huu wa Lailatul Qadri ni upi hasa. Na tuna haya ya kusema. Kwanza tufahamu inasuniwa kuutafuta usiku huu wa Lailatul Qadri, lakini kabla huja utafuta, kwanza ujue upate kuuthamini. Sasa tunasema kwamba Lailatul Qadri maana yake ni usiku mtukufu, usiku uliobarikiwa, uliotukuzwa, ulioboreshwa. Usiku huu unapatikana kwa mwaka mzima mara moja na ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tutaambiwa zaidi na zaidi unatarajiwa kuwepo wapi. Lakini kwanza fahamu kwamba Lailatul Qadri huu ni usiku uliobarikiwa, una baraka nyingi kama tutakavyoona, lakini ni usiku uliotukuzwa, usiku ulioboreshwa. Yote yatakaa sawa kwenye maana inayokuja mbele. Usiku ambao hutarajiwa ndani yake kukubaliwa maombi, na usiku huu ni bora ya masiku yote. Hata usiku wa kuamkia Ijumaa ni usiku mtukufu, usiku wa kuamkia Ijumaa, lakini huwezi ukaulinganisha kithamani na usiku wa Lailatul Qadri. Nadhani tumeifahamu ni nini Lailatul Qadri. Si nyota ya jaha. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tukiwasikia mabibi zetu na mababu zetu kwamba nyota ya jaha ishavuka. Tena kazi kubwa hapo nyota ya jaha, mtu anaangalia mashariki huko ndo nyota ya jaha, kwamba walikuwa hawana uelewa kiasi hicho. Sasa usiku huu ni usiku uliofichwa, ni usiku uliofichwa, na kuna mambo manne yamefichwa. Jambo la kwanza ni wakati wa Lailatul Qadri umefichwa, hajajuilishwa mtu yoyote. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliusadifu usiku huu, akawa na hamu ya kutoka kwenda kuwatambulisha maswahaba zake, lakini pia alisahaulishwa kwa sababu alipofika njiani, inasemekana kwa kutia watu wawili wanagombana usiku huo, akawapatanisha, akasahau kabisa alikuwa anaenda wapi, akarudi alikokuweko msikitini. Kwa hiyo ifahamike kwamba Lailatul Qadri ni usiku uliofichwa, lakini kufichwa kwake ni sawasawa na ilivyofichwa saa ya kukubaliwa maombi kwa siku ya Ijumaa. Katika siku ya Ijumaa kuna saa moja mchana wake hukubaliwa maombi. Saa hii imefichwa, kuna kauli nyingi tu, lakini na muda wa kufa kwako umefichwa sambamba na muda wa kufufuliwa watu, yani siku ya Kiyama imefichwa. Malengo ni nini? An yakuna almuslimu mujtahidan, awe muislamu ni mwenye kujitahidi fi ibadatihi daima, kwenye ibada yake kwa njia ya kudumu katika masiku yote, kwa sababu Ikiwa itabainishwa usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wa kuamkia mwezi fulani, watu wengi watakuwa wavivu, na kabla ya kufikia usiku huo kuna faida, na kufikia usiku huu kuna faida, na baada ya kupita usiku huu inaendelea faida. Kwa hiyo usiku wa Lailatul Qadri umefichwa. Tunafahamiana vizuri. Unazo alama tutaona, lakini umefichwa. Hajabainishiwa mtu kwamba usiku wenyewe utakuwa ni kuamkia mwezi fulani. Sasa anaweza akajiuliza mtu, huu usiku wa Lailatul Qadri wakati wake ni upi? Maana swali hili lipo sana, unaanzia saa ngapi? Leo utajua. Tunasema hivi, wakati wa usiku mtukufu, wakati wa usiku mtukufu umehusishwa kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku wa Lailatul Qadri umehusishwa ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani ndani ya siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi layali alwitri, katika zile siku za witri zisizogawika kwa moja, kuamkia mwezi 21, kuamkia mwezi 23, kuamkia mwezi 25, kadhalika kuamkia mwezi 27 na 9 pia, yani kuamkia usiku wa mwezi 29. Siku hizi mojawapo huwa ndiyo usiku wa Lailatul Qadri, na kwa vile umefichwa usiku huu, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kambi, na sisi kwa sababu ya kuiga hilo, isiwe kwamba ni simulizi tu, Mtume alikuwa akiitakifu kama kwamba sisi hatuwezi kukaa siku 10. Ndiyo tukashawishiana, tukaitana, aliyekuja ndiye Mungu kamtakia na mwenyewe kataka. Ndiyo tumekusanyika kama hivi kikambi kwa ajili ya kuusubiri usiku huu, ili tusije tukaukosea, kwa sababu huenda miongoni mwetu hakuna tena kuupata usiku huu, mwisho ndiyo Ramadhani hii. Hili lina guarantee, sio sote sisi tutakao uliifikia Ramadhani ijayo. Tunaambizana mchana kweupe, sio sote tutakaofikia usiku wa Lailatul Qadri kwa mwaka mwingine. Yawezekana miongoni mwetu ikawa tushakufa. Ikiwa sisi hapa sote tuliokuja tuko hai, itakuwa kuna wenzetu ambao wamefunga Ramadhani hii, itakuwa muda wao umeisha. Kwa hiyo ni mahali petu kuzidisha juhudi, kama kwamba Ramadhani hii ndiyo ya mwisho, na kama kwamba kumi hili hakuna kumi jingine kwa upande wako. Tumefahamiana vizuri. Sasa tumesema wakati wa Lailatul Qadri umehusishwa kwenye siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika zile siku za witri huwa wakati wake ushafika. Sasa we kutaka uambiwe labda baada ya Isha au wakati wa Isha saa 6 za usiku, sijui saa 8, unajidanganya. Tushaambizana umefichwa. Tumeifahamu hiyo lugha. Tushaambizana umefichwa, lakini wakati wake unakuwa ushaingia, tukiwa kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye zile siku za witri. Na kwa nini tuseme hivyo? Kuna kiashiria cha hadithi kwamba Mtume amesema iltamisuha fil ashri al-awakhiri, utafuteni usiku mtukufu, anawaambia maswahaba, na sisi tunahusika kwenye siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi kulli witrin, katika kila usiku ule ambao haugawiki kwa mbili, kuanzia usiku wa kuamkia mwezi 21 ndio sisi tukaanza kukaa mwezi 20, kwamba huenda ikawa usiku huu Kwa mwaka huu ulipita juzi pia iwe hatujaukosa, kwa sababu hatari mtu kusubiri usiku wa kuamkia mwezi 27. Tumefahamiana jamani? Ni hatari. Au usiku wa kuamkia mwezi 23, huenda ikawa anachokitafuta kishampita nyuma na akapata fadhila zilizo chini ya kiwango kinachotakiwa.
Kwa maiki.
Na tunasema kwamba usiku huu hauhusishwi kwenye usiku maalumu kwa miaka yote, kwamba usiku huu wa Lailatul Qadri haiwi ni usiku ule ule wa kuamkia mwezi fulani kwa miaka yote, bali usiku huu unaondoka ondoka. Kwa Ramadhani hii pengine ni kuamkia 21, Ramadhani ya mwaka jana pengine ni kuamkia mwezi 27, Ramadhani ya mwakani pengine ni kuamkia 23, 25 au 9. Unaondoka ondoka huu. Na maimamu watatu wanasema hivyo. Madhehebu ya Shafi'i wanasema usiku huu unaondoka ondoka. Tuko macho, lakini sitakuwa hatari hiyo. Hebu tuangalieni kidogo. Na ndio tukawa tunahimizana, tuko mbalimbali. Sasa kutakuwa kuna faida gani kwamba tunawaambieni nyinyi alafu mtu analala? Sallu ala nabii, sallu ala nabii. Haya, ukilala mahali panaposomwa unapata dhambi. Sasa ndo wewe umekaa msikitini kwenye itikafu, lakini na dhambi unaingiza ingiza, maana yake nini? Tujitahidi. Tumefahamiana eh? Haya, madhehebi matatu wanasema usiku huu wa Lailatul Qadri unaondoka ondoka kwenye zile zile siku za witri, unabadilika badilika kwa miaka inavyokuja. Madhehebi ya Shafi'i wana kauli hiyo, madhehebi ya Imamu Ibn Ahmad ibn Hanbal wana kauli hiyo, na hata Imam Maliki kauli moja anasema usiku huu unaondoka ondoka, haudumu na haukai kwenye sehemu moja, yani ikawa ni usiku wa kuamkia mwezi fulani kwa kila mwaka. Na usiku huu kuwa ni lini? Zipo kauli 44. Zipo kauli 40 ngapi? 4. Imamu Shaukani kazitaja kwenye kitabu Nailul Autari, ikiwa unacho kaziangalie huko kwamba usiku wa Lailatul Qadri una kauli nyingi. Maana kuna wengine wanasema uko kwenye siku ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani. Ha, si shatupita jamani. Ulilala we unasubiri uzidishe juhudi. Wengine wanasema usiku wa Lailatul Qadri ni nisfu Shaabani, si shapita zamani huko. Hai, kama ndo hivyo, si bora ungelikufa kabla huko kuliko kufikia Ramadhani alafu ukaukosa usiku huu. Lakini na iwe itakavyokuwa, kwenye nguvu nne, menendo minne mikuu, yani madhehebi nne kuu duniani zinazotegemewa, Ahlus Sunnati wal Jamaa, wanasema kauli yenye nguvu kuhusiana na wakati wa Lailatul Qadri, wanazuoni wanasema kwamba usiku huu unakuwa fi lailati sabi'i wal ishirina, unakuwa ni usiku wa kuamkia mwezi 27 min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Hii ndiyo kauli ya wengi, lakini haina mashiko ya kwamba ni kwa kila mwaka, lakini ni mara nyingi. Tumefahamiana Kiswahili jamani? Ni mara nyingi. Haya, Ubay bin Kabi anathibitisha kuwa usiku huu wa Lailatul Qadri unakuwa ni usiku wa kuamkia mwezi 27. Yeye amesema hata Ibni Mas'udi anajua kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wa kuamkia mwezi 27, lakini hapendi tu kuwaambia watu, jamani, huu usiku musipate shida, ni usiku wa kuamkia mwezi 27, lakini ufanye juhudi kama ulivyoandama mwezi ulikuwa ni kimakosa, je, utafanya nini? Ndiyo ikawa ujitahidi kwenye kumi zima.
Ibn Mas'udi alijua usiku huu wa Lailatul Qadri ni usiku wa kuamkia mwezi 27, lakini amechukia kuwaambieni mtakuwa wavivu. Na ndiyo Mtume alipokuwa anataka kwenda kuamsha maswahaba akasahaulishwa watakuwa wavivu. Tumefahamiana eh? Lakini hata Muawiya sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yeye anasema usiku huu wa Lailatul Qadri ni usiku wa kuamkia mwezi 27. Na pia kuna kiashiria cha hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad kwa mategemeo sahihi kabisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana mutaharriha, aliyekuwa anautafuta usiku wa Lailatul Qadri, falyataharraha lailata 27, autafute usiku wa kuamkia mwezi 27. Nasema hii hadithi ina mategemeo makini. Aliyekuwa anautafuta usiku wa Lailatul Qadri autafute usiku huu, usiku wa kuamkia mwezi ngapi? Lakini usichukue guarantee hiyo. Ona, hii ni jitihada, ni kauli iliyopitishwa, lakini uwezekano wa kuja nyuma huko, kwa sababu ukirudi nyuma kina mama Aisha wameuona usiku huu kuamkia mwezi 23. Tumefahamiana? Kuna wengine wamewahi kuziona alama zake tutakazozitaja ni usiku wa kuamkia mwezi 21. Usiku wa kuamkia mwezi 29 si aghlabu au na tano, lakini kuamkia 21, 20 na ngapi, 3 au 7, hapa ndiyo mara nyingi walioziona dalili. Lakini shika pale pale, nikilala nimekwisha. Nisipofanya ibada usiku nikaladaku tu na kwenda chooni nikarudi, nimekwisha. Sasa ni zipi alama za usiku wa Lailatul Qadri? Lakini kabla ya alama, kwanza hebu tutangulize fadhila. Usiku wa Lailatul Qadri una fadhila kubwa sana, yani una ubora mkubwa sana. Kwanza, usiku huu ndio usiku iliyoshuka Qur'ani kutoka Lauhil Mahfudhi na kuletwa kwenye wingu wa dunia. Kuna nyumba inaitwa Baitul Izza, ikawekwa huko baada ya kunakiliwa huko na malaika. Hii ni fadhila ya kwanza. Ni usiku ambao imeshushwa hii Qur'ani, na ndio ikawa kwenye kumi la mwisho unatakikana uzidishe zaidi kusoma Qur'ani. Lakini fadhila ya pili, ujira wa ibada. Ujira wa ibada inayofanywa ndani ya usiku huu ni bora kuliko ibada ya miezi 1000, yani miaka 83 hiyo na miezi kama minne. Ibada hii ya miaka 83 na miezi minne ambayo itakuwa ndani yake hamna amali ya Lailatul Qadri, basi kwa kukesha masaa kadha ukapata kheri hii, unakuwa wewe ushamzidi mtu mwenye miaka 83 na miezi kwenda mbele, ushamzidi kheri yake yote, na iwe huyu mtu ni wa kheri kweli kweli, wakati ambapo hakufanya juhudi mtu yule kupata usiku huu wa Lailatul Qadri. Sijui ufafanuzi ushajiweka wazi. Amali inayofanywa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, iwe kuswali, iwe kusoma Qur'ani, iwe dhikri, iwe kutoa sadaka. Maana usiku huu kiubaini ndio huu pia inasuniwa utoe sadaka. Tumefahamiana eh? Unatoa sadaka kwa maana kila amali unayoifanya ndani ya usiku huu inaizidi amali kama hii iliyofanywa ndani ya miezi zaidi ya 1000, yani ndio miaka isiyopunguka 80, wengine wamesema 83 na miezi minne.
ambayo imetakasika na amali ya usiku wa Lailatul Qadri. Lakini jingine ambalo linaboresha usiku huu, tanazzalul malaika, hushuka malaika wengi kutoka mbinguni, wamahum Jibrilu, na wanakuwa wanafuatana na amiri jeshi Jibrilu, malaika mkubwa mwenye nguvu, ila al-ardhi, na wanakuja wapi? Ardhini. Tumefahamiana, wanakuja wapi? Ardhini. Wanakuja kufanya nini? Hawa yakumuna bitaamini duai nnasi, wanalokuja kulifanya hapa kuitikia amina dua za watu, ila wakati tului alfajiri, mpaka wakati wa kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri. Ndiyo tukaa tunasisitizana kumi hili, kama unasoma Qur'ani ukipata ukurasa mmoja mbili, omba dua, dua kwa wingi. Tumefahamiana eh? Lakini miongoni mwa kuboreka kwa usiku huu, lailatun mali'atun bil amni wassalama, ni usiku uliojaa amani na utulivu, ni usiku uliosheheni amani na utulivu. Lakini fadhila nyingine, man hurima hadhihi lailata, atakayekoseshwa usiku huu hakufaidika. Ye ndani ya usiku huu alikuwa anafanya maasi, kama tunavyoona hii Ramadhani, hii Ramadhani wengine wanazini, mtu anamuiba mtoto wa watu siku tatu mbili, kenda kazini ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambapo dhambi zake zinakuwa kubwa ya mara ngapi sijui ya madhambi mengine. Sasa huu mwezi wa Ramadhani kuna wengine huwa wanalewa mchana, wanakula mchana, watu wazima hao karibu wa kuitwa babu pengine. Lakini usiku huu wengine huwa wanalewa, wanaiba, wanafanya kila balaa. Sasa man hurima hadhihi lailata, mwenye kukoseshwa kheri ya usiku huu, unafika usiku huu yeye ni tariku salati, hata kuswali haswali, yeye ni mtu wa kula tu, mtu wa uji, funga ya uji. Fakad hurima, mtu huyu anakuwa kheri yote kakoseshwa, Ramadhani yake yote haiku imefeli. Na huyu anaingia kwenye kundi la watu watakaopata hasara, wale aliyosema Mtume, raghima anfu rajulin, amedhalilika mtu, imedhalilika pua ya mtu, adraka Ramadhana, aliyeidiriki Ramadhani, thumma nsalakha, kisha ikaondoka, falam yughfar lahu, nasi samehewe. Lakini fadhila nyingine, husamehewa madhambi ndani ya usiku huu, na wengine wamesema yote kwa nguvu ya usiku huu. Tumefahamiana eh? Lakini dhambi hizi husamehewa kwa nani? Liman qamaha imanan wahtisaba, kwa yule atakayesimama ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadri kwa imani kamili na kutarajia malipo ya akhira. Tumefahamiana eh? Lakini fadhila nyingine, usiku huu umehusishwa na sura maalumu. Sura hiyo inasomwa na itasomwa mpaka kifike kiyama, inaitwa Suratul Qadri. Tumefahamiana eh? Suratul Qadri, Lailatul Qadri, tumefahamiana eh? Imekutana kama ni somo hii. Huu usiku umetukuzwa pia kwa kuwepo sura nzima inayoitwa Suratul Qadri. Sasa tumalizie, ni zipi alama za usiku huu wa Lailatul Qadri? Tunasema hivi, usiku huu wa Lailatul Qadri unazo alama na mtu muumini atazijua, ataziona. Usiku huu unaonekana kwa jicho hasa, ndiyo huu, kupitia alama. Kupitia nini? Alama. Unaonekana kwa jicho kupitia alama zake. Na alama za usiku huu ziko zile zilizosihi kwa hadithi na zile zisizosihi kwa hadithi, kwamba huenda ikawa ndiyo alama hiyo au ikawa sio.
Sasa miongoni mwa alama za usiku wa Lailatul Qadri, kwa alama zile za usiku, tunaanzia alama za usiku. Ule mwezi ule unapochomoza unakuwa una mfano wa nusu ya kisahani au nusu beseni. Lete sura ya sahani ile ya chakula inayoletwa pilau hapa na muhogo, ikate kati na kati, halafu isimamishe. Tumefahamiana hivyo ilivyokaa usiku wa Lailatul Qadri, mwezi wake ukichomoza uko hivyo. Tumefahamiana? Nadhani hiyo sura mshaiona, tulisahau, ilikuwa tulete kitu hapa uone, maana akili si namna moja, kuna zinazovuta haraka na zinazo ulemavu. Tumefahamiana kwamba kama mtu anatukana mpaka atukane hasa ndo atajua pale katukana, lakini kiakili inakuwa haivuti. Tumefahamiana hapo eh? Alama za usiku, mwezi unapochomoza huwa unachomoza uko kama nusu kisahani au nusu sahani. Alama nyingine iliyosihi kihadithi, usiku huu hali ya hewa yake inakuwa iko sawa sawa, haina joto wala haina baridi, haina joto wala haina nini, haina baridi. Unakuwa hivyo usiku huu. Tumefahamiana vizuri. Lakini hata ile mishare mishare ile inayolengwa mashaitani wanapotaka kwenda kusikiliza habari kule mbinguni, siku ile inakuwa haipo, kwa sababu malaika wanaoshuka ni wengi. Kwa hiyo mashaitani hawana fursa ya kuruka popote, angalau kukurubia kule mbinguni akafukuzwa. Hizi alama hizi ndizo zilizothibiti kihadithi. Sasa kuna alama hazisihi kuzisemea kwamba hizi ni alama za usiku mtukufu, kwa sababu ni alama binafsi, huenda ikawa ndizo au huenda ikawa sizo. Tumefahamiana? Kuna alama husemwa ni za usiku wa Lailatul Qadri, lakini alama hizi si sahihi, huenda ikawa ni za binafsi, yani akaona mtu na ikawa kweli ndiyo, lakini haizingatiwi kwamba hii ni alama ya Lailatul Qadri. Kwa maana gani? Hazijathibiti kupitia hadithi, ndiyo tukasema ni alama binafsi. Alama ya kwanza ni ile alama inayosemwa kwamba miti huwa inasujudu, inainama, halafu inarudi kwenye asili ya mashina yake. Ina maana kama mnazi unainama bila kukatika, halafu baada ya muda unarudi, yani unamsujudia Mungu. Hii alama tokea wadogo huwa inatajwa, miti inamsujudia Mungu. Na mimi nilipokuwa mdogo mdogo hapo nyuma, ilikuwa napoona dalili ya usiku huu hutoka nje nikaiangalia, lakini ilikuwa sijaiona kama migomba ndio labda imenama zaidi au mnazi ndio umenama zaidi, huenda ikawa ndiyo, lakini ni alama ya mtu binafsi. Kwa hiyo si ya kutegemea, haina mashiko. Tumefahamiana? Pia kuna alama inayosema kwamba usiku wa Lailatul Qadri maji ya bahari yanakuwa matamu. Si sahihi. Mimi siku moja nilikuweko baharini na usiku ukaonyesha ndio, lakini nilipo ya nini maji ya bahari yako chumvi vile vile. Kwa hiyo yawezekana ikawa ni dalili binafsi, kuna mvuvi kapita, alipochota maji yakawa ni ya baridi, lakini tunasema na kwenye bahari maji chumvi, maji baridi yako, au sio? Labda alipita mkondo huo akachota. Kwa hiyo hatuwezi kupinga, lakini ni dalili binafsi isiyo rasmi na isiyo mazingatio. Lakini pia kuna dalili ambayo husemwa ni ya usiku wa Lailatul Qadri, Kwamba usiku huu mbwa, punda hawalii. Simewahi kusikia kitu hichi? Hii musiipe asilimia. Huenda ikawa mtu hapo alipo punda siku hiyo kalala sana tu. Tumefahamiana? Na mbwa wameshiba mapema. Kwa hiyo hii siyo dalili rasmi kwa sababu mahali pakiwa mbwa ukipeleleza kama ni waliaji siku zote watalia. Iwe mtume ni muongo au mbwa hata mkweli? Kwa hiyo si rasmi eh? Halafu dalili nyingine inayosemwa kuwa ni ya Lailatul Qadri ambayo si sahihi ni dalili binafsi. Kama ndiyo ni dalili binafsi. Tusallimu almalaikatu ala almuslimina, wale malaika huwasalimia Waislamu fi Lailatul Qadri, katika usiku wa Lailatul Qadri, kwamba huwa wanawasalimia, bali tulilolisema huwa wanaitikia amina dua zao. Na jengine kwa kuongezea hayo yamemaliza ambayo si sahihi huwa ni alama za Lailatul Qadri, lakini katika yale yaliyo sahihi pia kuna mkarara mwingine hatukuchukua. Miongoni mwa alama zinazoonyesha kuwa ni usiku huu ndio wa Lailatul Qadri ni ule moyo wa muumini, yani moyo wa Muislamu kupata hamu ya kufanya ibada, kujisikia raha kusoma Qur'ani, kujisikia raha kuswali, yani unapata nguvu na ari mpya. Tumefahamiana eh? Ukijikutia mbona leo nimekuwa na hamu ya kuswali, mwepesi, hata usingizi umeruka, we kadhaa, na huenda huo usiku ukawa ndio huo. Kwa hiyo zidisha ibada. Ama ile malaika watakupa mkono, sijui nywele zitakusisimka, ukiwa na hofu atapita paka na nywele zitani, panya apite tu mbele yako nywele zitani, maana ndio uliloliweka moyoni. Au mnakataa? Ehe. Sasa linalosadikiwa kwamba usiku ule utapata hamu na uchangamfu wa kufanya ibada ambao hujapatapo kuuona kwa siku nyingine. Sasa tumalizie machache. Je, usiku huu utakapouona alama zake, nini kinatakikana ukithirishe? Utakapoona alama za usiku huu wa Lailatul Qadri, ni kipi kinatakikana uzidishe? Kwanza unachotakikana uzidishe ni dua, ambapo Mama Aisha radhiyallahu anha amemuuliza Mtume, ya Rasulullah, unaonaje itakapowafikishwa kuujua usiku wa Lailatul Qadri ndiyo huu, niseme nini? Akamwambia, kuli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kuna wengine hukosea. Hebu tuseme kwa pamoja, Allahumma
Allahumma
innaka afuwun
innaka afuwun
tuhibbul afwa
tuhibbul afwa
fa'fu anni.
fa'fu anni.
Kule tena kule mwisho usizidishe, asili ndo hapa. Hebu semeni tena, Allahumma
Allahumma
innaka afuwun
innaka afuwun
tuhibbul afwa
tuhibbul afwa
fa'fu anni.
fa'fu anni.
Allahumma, ewe Mola, innaka afuwun,
Allahumma, ewe Mola, innaka afuwun,
hakika wewe ni mwingi wa kusamehe,
hakika wewe ni mwingi wa kusamehe,
tuhibbul afwa,
tuhibbul afwa,
unapenda kusamehe,
unapenda kusamehe,
fa'fu anni, nisamehe mimi, au samehe yanayotokana na mimi.
fa'fu anni, nisamehe mimi.
Tujiulize hapa, wewe pengine una mke, mkeo akakusifu kwa sifa ulizokuwa nazo, mume wangu una pesa, ni mtoaji, uko hivi, na kuomba 10,000, utampa humpi? Hebu semeni, kakusifu kwa sifa ulizokuwa nazo, mtoaji, Alhamdulillah, Mungu kakuruzuki, ukamsifu, alafu ukamwambia nigaie, akakwambia nigaie 10,000, atakupa hakupi? Hii dua ni nyundo. Ni nini? Mama Aisha kafundishwa na Mtume. Kwanza angalia, unamsifu Mungu, Allahumma innaka afuun, ewe Mola hakika ni mwingi wa kusamehe, na hili suala ni kweli. Tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, unaachilia nyundo, fafu anni. Kuna mtu mmoja alisifiwa na watu fulani, basi alimzawadia gari. Tumefahamiana. Kuna mtu mmoja alisifiwa sifa zake kweli kweli, akaridhika na wanawake wanamkatia viuno, kazawadia nini? Gari. Mungu akuzawadie nini mzee Walidi? Pepo, au sio? Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Sasa kuna kitu muhimu tusije tukakisahau, tunataka tukatafute maji yametupungukia. Kuna kitu kimoja katika yale yanayotakikana mtu azidishe kwenye usiku ule, tumesema ni dua, lakini na kuswali, jitahidi usije ukakosa, kuomba msamaha kwa Mola wako, kutubia. Kesho inshallah tutazungumzia kwenye darasa letu kuhusu tauba, vipi tutubie. Tumefahamiana eh? Kutubia, kuomba dua ndio tushaitanguliza, unazidisha kutoa sadaka na zile amali za kheri. Sasa anaweza mtu kusema mimi mbona ni mtu mzima, siwezi hata kukesha kiasi hicho, usiku huu jamani ndiyo upi? Mzee mmoja katika maswahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Rasulallah, kabirtu, nimekuwa mtu mzima, siwezi kufanya ibada nyingi, usingizi mtupu. Hebu nifahamishe juu ya siku ambayo kama nitajitahidi nitaupata usiku mtukufu. Mtume akamwambia, jilazimishe na usiku wa kuamkia mwezi 20 na ngapi? 7. Kwa hiyo kwa yule atakayejihisi mzito, hawezi atakukesha, uudhu haukai vyema, basi najitahidi siku hii, lakini pia asiwe na guarantee. Lakini kwa vile Mtume kasema hivyo, pia awe na matumaini. Lakini swali la mwisho anaweza kujiuliza mwanamke, mimi ndo nishapata haidhi, mimi nimezaa, nitafaidikaje na kumi hili la mwisho hadi kuupata usiku mtukufu? Tunasema kwamba ikiwa wewe una dharura ya haidhi au nifasi, unachotakikana na wewe ujitahidi kufanya ibada. Maana ibada sio kuswali tu, ibada sio kusoma Qur'ani tu. Wewe utafaidika na kuleta adhkari mbalimbali, ikiwemo pia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Hiyo ndio nafasi yako, kuomba dua ya kwako binafsi, kuombea dua watoto wako, wazee wako na Waislamu wote, unawaombea dua. Tumefahamiana eh? Hii ndiyo nafasi ya mwanamke, yuko huru kuleta adhkari, asitie udhu kwa sababu udhu hauingii. Akitia udhu kwa itikadi utaingia, atapata dhambi mwenyewe. Na akoge tu, akesha akae mahali atulie, amdhikiri Mungu, alete istighfari, atubie kwa Mola wake, aombe dua kwa wingi. Na ukitaka dua ikubalike, niwapeni siri, ukitaka Mungu akukubalie dua yako, muombee mwenzako kwa siri. Muombee dua mwenzako kwa nini? Kwa siri. Basi kwa mujibu wa hadithi, nyuma yako kidogo, pima haitimu, anakuwepo malaika anakuambia wala kabimithlin, na wewe una mfano wa hayo hayo unayo muombea mwenzako. Tujalie wewe unaomba Mungu akupe pesa, lakini huzipati. Niombee dua mimi nipate pesa kama zina kheri. Tumefahamiana? Mungu atakujalia na wewe upate pesa. Tumefahamiana siri ya dua. Ukiona kila ukiomba haviwi, usipate shida. Nyote niombeeni dua mie za kheri, Basi inshallah kheri yote yatakuwa. Mkiondoka hapa mnakwenda kwenye maisha mengine ya kuondokana na dhiki. Msipate shida. Hebu kumizima niombeeni dua mie. Nisijue nani ananiombea dua. Tumefahamiana. We usiombe ya kwako, au kumilote mwombee dua mkeo, watoto wako. Tumefahamiana. Watu wengine wawe wema, pengine mtaani pana mlevi, pana mwizi, waombee dua. Basi unaambiwa na malaika, walaka bimithlin, na wewe una mfano huo huo. Hadithi sahihi kabisa. Lakini huenda ikawa wewe hujui kusoma Qur'ani vizuri, basi unatakikana usome zile sura zenye thawabu nyingi, maana Qur'ani inazidiana. Kul huwallahu mtaiona ndogo eh? Na huenda ikawa mtu anabeza tarawehe ya kul huwallahu, we umepitwa na wakati. Kul huwallahu ina historia ya mtu kwenda peponi. Ndio ilikuwa tunamaliza neno la mwisho, lakini nampeni faida ya ziada ya faida. Kuna mtu mmoja alikuwa anamkutia sahaba mmoja siku zote akiswali anasoma kul huwallahu, akabeza, akenda akamshtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, kuna imamu wetu siku zote akisoma lazima asome kul huwallahu au aisome tupu. Mtume sijui alikuwa na mfano gani, hatuna upeo wa kumsifu. Akamwambia, ulimuuliza? Tumefahamiana? Alimuuliza, umemuuliza kwa nini naisoma? Sijamuuliza. Basi nenda kamuulize. Alipokwenda akamwambia, ninaipenda hii sura kwa sababu hii ni suratu tauhidi, inanikumbusha tauhidi. Mtume akamwambia, kamwambie basi Mungu anampenda. Fitina ndio inavyokomeshwa hivyo eh? Ukimwona mtoto siku zote fulani kanipiga, fulani kanitendaje, kuna siku mtie mikwaju, kwa sababu pengine yeye ndo anayechokoza mpaka yakawa yale. Tumefahamiana? Watoto kama hawa unaposomesha shule, chuoni, wanakuwepo kesi kesi, kwanza peleleza, lakini kuna siku akileta kesi unampiga mikwaju miwili mitatu midogo, haji tena, ushaikomesha fitina. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo akamwambia, akamwambie huyo mtu naye Mungu anampenda kwa kuipenda kul huwallahu. Kwa hiyo tusibezane. Tumefahamiana eh? Mjengee dhana njema mwenzako, usijipasishe wewe. Kadhalika siku moja kuna mtu mmoja Mama Aisha alimsikia anasoma kul huwallah, Mtume akasema wajabat. Mama Aisha alikuwa ni mwanafunzi mzuri, akamuuliza Mtume, madha wajabat, kimewajibu nini? Akasema wajabat lahul janna, imewajibika kwa kuisoma kul huwallahu kwa ikhlas, nayo ni suratul ikhlas, imewajibika nini? Pepo. Sasa siku utakaomdharau mwenzako kwa kumwambia tarawehe ya kul huwallahu, itabatilika amali zako tarawehe ya suratul Baqara, utakosa thawabu kwa sababu una riau, unaswali kwa kutumia juzu, kumbe kumbeza anayeswali tarawehe kwa kutumia sura ndogo ndogo. Kwa hiyo wale watakaokuwa ni wazito kwa kusoma Qur'ani wanatakikana wasome zile sura zenye thawabu nyingi, au hawezi basi azidishe kukithirisha adhkari, na inshallah tutakuja kuzungumzia siku moja fadhila za adhkari ili kujikumbusha. Lakini hii mada tumempa mtu, labda atakuja kesho, tutaangalia akiiweza vizuri na itatosheleza, itakuwa imetosheleza, haijatosheleza, na aghlabu haijatosheleza itakuwa, kwa sababu ni mada kubwa na yeye atapewa muda, tutakuja kuizungumza kwa siku nyingine inshallah, siku mbili tatu zipo. Kwa hiyo anaweza kusoma kul huwallahu kwa yule anayekuwa hana uwezo mkubwa wa kusoma Qur'ani, Ayatul Kursi, kul ya ayyuhal kafiruna, hizo idha zulzilati, tumefahamiana eh? Atazirejea rejea hizi. Je, kawa mzito akushindaye kwa tonge mshinde kwa nini? Kutoea chapa adhkari. Tumefahamiana.
Haidhuru Qur'ani, thawabu zake ni kubwa, 1 kwa 10 na 1 kwa 10. Lakini nawe kama utakuwa unaleta adhkari, akipata juzu moja, huenda ikawa ye yuko hapo barabarani, we ushafika Mkwajuni. Kwa hiyo asije akaona mtu kwamba wenzake wanasoma ameinamia msafu, ye mzito mzito, akushindaye kwa tonge mshinde kwa nini? Haya inshallah tutakujaeleza dalili zake juu ya kuwa mbadala wa Qur'ani umekuwa mzito, unaleta adhkari. Kwa hiyo watukufu wana itikafu, kwa kiasi hicho tunahisi kinatosheleza, kwa sababu jana tulitaka kuchelewa kwenda kununua maji. Sasa tunataka tukanunue maji mapema kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa jami'a a'malina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ballighna laylatal qadri. Allahumma ballighna laylatal qadri. Allahumma ballighna laylatal qadri. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.